Inawezekana wewe unayenisikiliza katika muda huu umepoteza furaha yako, au pengine unafurahi sana, ila lipo swali linalosumbua akili za watu wengi: chanzo cha furaha ni nini? Basi siri ya furaha ni nini? Katika nafasi hii ninapenda nizungumze na wewe ili tugundue pamoja chanzo cha furaha ni nini. Sayansi inaweza ikaleta majibu kama vile katika biolojia, katika saikolojia na sayansi ya kijamii pia inaweza pia ikaleta majibu kwa swali kama na hili. Inategemea tu ni majibu ya aina gani unayoyatafuta na unayotaka kuyasikiliza. Unajua siku hizi wanadamu wanataka kusikia kile wanachokitaka wao, sio kile ambacho wanastahili kukisikia. Lakini chanzo cha furaha ni nini? Huwa inafika kipindi ambacho mtu unazama kwenye huzuni, unaona kama mambo yote hayaendi na unaona kwamba dunia imekuwa mzigo kwako, laiti kama ungejiua. Lakini sasa napenda nikwambie chanzo cha furaha. Katika sayansi kuna mabadiliko ya kemia ya ubongo. Kwa hivyo wanasayansi wa biolojia wanasema ya kuwa furaha hutokana na homoni na vichocheo vya neva vinavyoitwa serotonini, dopamini, oksitosini, lakini pia endorphins. Serotonini inahusiana na utulivu, amani ya akili na hali nzuri ya hisia, wakati ambapo dopamini huongeza motisha na hutoa hisia ya kushinda au kufanikiwa. Oksitosini nayo inahusisha na upendo na uhusiano wa kijamii, wakati ambapo endorphins nazo zinahusika na kutoa raha na kupunguza maumivu. Hizi ni homoni ambazo ziko kwenye mwili wako, na mabadiliko ya kemia ya ubongo yanapotokana na homoni hizi, basi unaweza ukapata furaha inayotarajiwa na inayohitajika. Lakini pia watafiti wale wale wanaonyesha kuwa tabia na mtindo wa maisha zinaweza zikakuongezea furaha, inaweza kuwa chanzo cha furaha yako. Wanazungumza, wanasema mazoezi ya mara kwa mara, kula chakula bora na kupata usingizi wa kutosha huwa na kiwango cha juu cha furaha ambacho kinatakiwa. Sasa hizi zote zinatokana na kwamba sayansi inatafuta kuleta majibu, chanzo cha furaha ni nini. Lakini kuna upande mwingine wanasema mazoea ya kisaikolojia, yaani kufanya mambo kama vile meditation, kutafakari, kushukuru na kusaidia wengine, hivyo vinaweza vikakuongezea hisia za furaha. Tunasema uhusiano wa kijamii huu ndio unaosemekana hapa pia kwamba mahusiano imara na msaada wa kijamii ni miongoni mwa vyanzo vikubwa vya furaha. Wakati unapoangalia vitu hivi vyote wanavyovisema, ninaweza nikapata ruhusa ya kusema ya kuwa kwenye Biblia kuna chanzo cha furaha, siri kubwa ya furaha, tumaini. Nayo ni tumaini. Lakini ukiangalia zile homoni zote aliyeziweka katika mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Ni yeye peke yake ndiye aliyefanya kwamba mwanadamu apate kuumbwa katika aina ile. Ninapenda uangalie nukuu moja, sijataka kujaza na mistari ya Biblia, ila ninataka uone nukuu moja katika Biblia ambayo inapatikana kwenye Zaburi 16 na mstari wake wa 11 inasema, wanionesha njia. Hapa ninasoma katika Biblia Habari Njema. Wanionesha njia ya kufikia uhai, kuwako kwako kwanijaza furaha kamili. Katika mkono wako wa nguvu mna neema ya milele. Narudia, wanionesha njia ya kufikia uhai, kuwako kwako kwanijaza furaha kamili. Katika mkono wako wa nguvu mna mema ya milele. Kiswahili cha Zanzibar wakati mwingine kinasema kuwa mbele za uso wa Bwana kuna mjaza mtu furaha tele. Ila napenda sana hichi Kiswahili kinaposema kuwako kwako kwanijaza furaha. Ukiwa na imani kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, basi furaha yako itakuwa ni kamili, tena kamili kamili sana. Paulo wakati fulani alizungumzia naye kuhusu hichi kitu katika Warumi, waraka wake kwa Warumi sura ya 15 na fungu la 13, Alikuwa akizungumza kuhusu chimbuko la furaha. 15:13 ya Warumi alisema kuhusu furaha na chimbuko lake halisi. Ninapenda uangalie hichi kitu kwa sababu dunia tunahitaji kuwa na furaha wakati wowote. 15:13 ni katika waraka wa Paulo kwa Warumi, inasema basi Mungu aliye msingi wa matumaini. Narudia, Mungu aliye msingi wa matumaini awajazeni furaha yote na amani kutokana na imani yenu, tumaini lenu lipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, ukiwa na tumaini basi furaha itakuwepo, kwa sababu kama unaamini, hata ikiwa katika maono yako, katika ndoto zako kubwa, katika malengo yako makubwa, katika ndoto kuu zako za maisha, endapo utaamini, basi naamini kwamba utakuwa na furaha. Sijui kama uko kwenye kipindi gani cha maisha ambacho kinakuumiza sana, labda umepoteza furaha. Mimi ninakwambia hivi, rudi kwenye uso wa Bwana ambapo ndipo palipo na furaha tele. Ndicho chanzo cha furaha. Kutegemea, kutumainia, hicho ndicho kitu ambacho kitakachokusaidia kuwa na furaha. Usijinyonge, hapana, usijinyonge mpendwa, usijiue, utakufa kabisa, utakufa, utakufa. Usijinyonge, usijinyonge, au usiwe na huzuni siku zote. Katika Isaya 30 fungu la 15, ninapenda nikupatie fungu la 15 Isaya tafadhali, 30 fungu la 15, yani Isaya 30:15 inasema, Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, mukinirudia na kutulia mtaokolewa. Kwa utulivu na kunitumainia mtapata nguvu, lakini ninyi hamkutaka. Narudia, kwa utulivu na kunitumainia mtapata nguvu, lakini nyinyi hamkutaka. Mpendo wangu unayenisikiliza, ni matumai yangu kwamba unahitaji kuwa na furaha kama vile binadamu yeyote wa kawaida anavyotaka kuwa na furaha, sababu hata mimi pia ninataka kuwa na furaha. Lakini sijui ni nini kilichokuondolea furaha yako. Chanzo cha furaha yote ni matumaini. Yeyote anayeamini kwamba anaweza, anayejitolea ujumbe kila mara, ninaweza, kwa sababu Mungu hajataka watu washindwe katika maisha haya, hajataka watu wawe na migogoro katika maisha haya. Anataka kwamba upate nguvu, upate furaha. Sijui uko kwenye kipindi gani cha maisha yako ambacho labda kinakuumiza sana na ambapo unajikuta umepoteza furaha yako. Ninakwambia kwamba bado inawezekana. Kungali nafasi nyingine, unaweza ukafanya vizuri tena kesho. Jipe moyo, jipe matumaini, tegemea kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kukusaidia, lakini pia wewe pia unaweza kufanya tena kitu cha ziada ili kwamba upate nguvu. Nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.